Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yeah, mambo vipi mfuatiliaji wa Kismatytv ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Kama kawaida, lazima tukuhabarisha yale yote mambo ya kijamii pamoja na kiburudani ambao tunatakiwa kukuhabarisha. Nikiwa mwanahabari wako Glory Makupa, leo kwenye exclusive interview nitakuwa na artist kutokea hapa A Town. Atakuja kutuambia yeye anaitwa nani, anafanya harakati gani hapa town, vile vile anafanya mziki wa aina gani na kwa sababu gani ameamua kufanya mziki ambao anakuwa anaufanya. Endelea kuenjoy, endelea kusubscribe YouTube channel. Bana bro, karibu kwenye show.
Asante sana.
Utuambie unaitwa nani na unafanya mziki wa aina gani?
Kwa majina anaitwa Juvic, nafanya Bongo Flava.
Bana, huyo ndo Juvic ametuambia anafanya Bongo Flava.
Yeah.
Kipi kikubwa zaidi kilichokuleta ndani ya studio za Kismatytv?
Nimefika hapa Kismati kama ndio hivyo kwa kubadilishana mawazo pia kujua harakati zinasonga vipi.
Bana, ametuambia kikubwa kilichomleta ndani ya studio za Kismatytv ni kuja kubadilisha mawazo na kujua harakati zinasonga vipi. Harakati ambayo tunazungumzia hapa ndani ni harakati zake za kimuziki, kwa sababu ameshatuambia anafanya muziki wa Bongo Flava. Kwa nini unafanya Bongo Flava na sio hip hop?
Ni kwa sababu ndio muziki ambao naupenda. Japokuwa mwanzoni nilikuwa nafanya hip hop. Sema si unajua tena ukiwa unafanya kitu watu wanavyokujaji yani ndio unajua je, niendelee na hiki kitu au nibadilishe. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hip hop, sema watu wengi wakashauri wakasema, bwana hip hop wewe bado bwana. Yaani uitendei haki. Kwa hiyo ikabidi niangalie utaratibu mwingine. Yeah.
Wewe feelings zako zilikuwa ufanye hip hop, lakini at the end of the day watu wakwambia kwamba hip hop haitendei haki.
Yeah.
Wewe ukaamua kwenda kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa nini umechukua maamuzi ya kwenda kwenye muziki wa Bongo Flava na kati mapendekezo yako ya binafsi ulikuwa unatamani kufanya muziki wa hip hop? Je, wewe una rangi si watu wanavyokuwa wanataka au inakuwaje?
Amna, yani kwamba mimi nilikuwa nafanya hip hop. Sema yani hip hop ni kwa hivi labda niko mtaani, lakini sio tena kwa sisi hapa Wakristo tukienda kanisani hivi. Nikiwa kanisani mara nyingi sana napendaga sana kuimba yani. Japokuwa nafanya hip hop yani nachana, lakini nilikuwa kanisani naimba, yani naimbisha zile nyimbo za hapa na pale nini. Kwa kuwa nikasema kanisani naimba, kwani sijaribu na kuimba hata huko kwenye nini, kwenye Bongo Flava, niachane na hip hop ambapo watu wanashauri kwamba siiwezi.
Bana, kwa kitu ambacho nimekiona kwake Juvic, nadhani kama sio kuimba kanisani wewe usingefanya muziki, au sio?
Yeah. Ningekuwa niseme ningekuwa naendelea na hiyo hip hop yangu yani.
Na hip hop yako. Lakini before kufanya hip hop ulikuwa unaimba kanisani vile vile.
Yeah, nilikuwa naimba kanisani lakini nilikuwa sifuatilii sana kama ninavyofuatilia hip hop. Yeah.
Ah, okay. Bana, toka umeanza kufanya muziki, umeshatoa ngoma ngapi? Umesha kufanya show ngapi au matamasha mangapi mpaka kwa sasa?
Kwa kweli kwa nyimbo ambazo nimetoa kuna zile yani zile nyimbo ambazo ni official ambazo mtu akisikiza kweli ya huyu kweli ni msanii, ni nyimbo mbili. Na kuhusu show nishafanya kama mara mbili hivi. Yeah.
Umezifanyia hapa mkoani Arusha.
Na hapana ni dizi. Sema show yenyewe sio zile kubwa sana, kawaida tu. Kutaba kuna watu fulani wanafanya ba wana kikundi chao na wanazindua ba hivi kukaribisha ba mwaka nini.
Ni msanii gani wa Bongo Flava ambaye unampenda sana mpaka akakufanya wewe mwenyewe kuupenda muziki?
Kuna wasanii ambao nawakubali ni wengi.
Yeye nataka uniambie yule msanii ambaye kwako alikuinspire ukaupenda muziki.
Msanii ambaye namkubali sana ni Benpol kweli.
Benpol ndo msanii ambaye unamuelewa zaidi.
Yeah. Yeah.
Why Benpol? Kwa nini asiwe Jux?
Yaani kwa sababu ni Benpol ni kwanza, yani siku ya kwanza kusikiza nyimbo yake yani ilinigusa ni afu napenda the way anavyoimba.
Kwa hiyo unamuelewa Benpol kwamba in short unaweza kusema wewe Benpol ni kama role model wako.
Yeah.
Au?
Kwa kipindiko ilikuwa ni yeye, ila kwa sasa hivi sioni. Kwa sasa hivi sio yeye.
Kwa sasa hivi sio, sasa hivi unaenda na midondoko ya nani?
Yeah. Kwa sasa hivi role model wangu ni Jux.
Jux, umemwama Benpol.
Yaani kwa muonekano tu hivyo, yani the way anavyovaa Jux vile, lakini kwa kupenda muziki na napenda sana muziki wa Benpol kuliko nanili.
Aya bana, wewe unatamani kuja kufanya show na nani na una mpango wa kupiga collab lako na nani kwa hapa A-Town? Kwa sababu sasa hivi umetuambia umeshatoka Dar es Salaam na muziki wako sasa hivi utaufanya A-Town.
Yeah.
Kwa hapa A-Town unatamani sana kupiga collab na nani?
Yeah.
Kwa huku Arusha sema huku sina siku nyingi sana, kwa wasanii wengi wa huku bado sijawajua, ila kwa wasanii ambao wanatokea huku ambao sasa hivi wako Dizzy, yaani natamani sana na ambao nishasema nitakuja kufanya nanili collab na Jinako, ni Jinako namkubali pia.
Jinako ni moja ya artist ambao unamkubali sana, unatamani siku moja ufanye naye collab.
Yeah.
Yeah. Bana Juvic, tokea umeweza kufanya harakati za muziki, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo wewe binafsi?
Changamoto nyingi nakutana nazo. Yaani si nikwambieje. Yaani kweli changamoto ni nyingi. Unajua unaweza unakuta labda una kazi yako umefanya, unataka kumsikilizishe mtu yani wa kukusaidia. Unajua sasa hivi sina management. Unakuta labda unatafuta management. Kwa hiyo management lazima umpelekee mtu kazi aiangalie, akiridhika nayo ndo anaweza akakusaidia. Kwa hiyo unakuta unampelekea mtu lakini anapuuzia, labda anasema ah, nitumie labda WhatsApp. Unamtumia lakini unakuta hana jibu lolote ambalo anakutumia na anapotezea yani.
Toka umeanza kufanya muziki, hakuna mtu yoyote ambaye alishawahi kujitokea akasema anataka kukumanage kwa sababu support ambao unaifanya, kwa sababu tumeona nyimbo zako kama mbili zote umefanya video.
Yeah.
Nataka kuniambia ile video zote umetoa bila management.
Ah, video nimetoa bila management.
Wanaokupa support zaidi ni wakina nani?
Yaani sema labda ni washikaji yani marafiki, unajua unafanya kitu na nataka jamani na nyimbo yangu nataka nitoe video. Yeah, kwa hiyo kuna hiki na hiki kimepelea. Washikaji ndio hivyo wanajipiga piga, mnafanya kitu.
Unatamani kupata management. Kama mtu sasa hivi amekusikia anataka kukumanage, unataka awe na vigezo gani ili aweze kukumanage wewe binafsi?
Kwa kweli kwa sasa hivi siwezi nikasema eti mtu awe na vigezo fulani ndo aweze kunisimamia. Unajua anaweza katokea mtu ambaye hana vigezo hivyo anataka kusaidia, lakini ukasema eti nataka mtu labda mwenye hiki na hiki hiki na hiki, itakuwa ni sio kweli. Yaani mtu yote ambaye atahitaji kunisimamia ni kwa hali yoyote, labda hata kwa mawazo pia, nao ni msaada tosha huo. Yeah.
Ni studio gani ambayo umetumia kutengenezea nyimbo zako pamoja tumeona video, ulimtumia director gani?
Audio nimefanya kwa Tini. Sema yeye bado naye hana jina kubwa hivyo, ni mshikaji fulani anaitwa Tini. Anaitwa Tini Namba. Na video ya kwanza nimefanya na jamaa fulani anaitwa Lufunyo, ya pili nimefanya na director Alfani.
Akatokea girlfriend wako sasa hivi akakwambia acha muziki, usipoacha muziki tunaweza tukaachana, wewe utafanyaje?
Yaani kwa kweli iko kitu, yani itakuwa ni kitu kigumu sana. Girlfriend ana nafasi yake na muziki pia una nafasi yake.
Ndio tunajua kwamba ana nafasi yake na muziki pia una nafasi yake, lakini kumbuka pia girlfriend ndo maisha, girlfriend ndo mkeo.
Ya, inategemea ni kwa nini.
You never know. Mimi sijui una plan gani imetokea Juvic, unaweza kuacha muziki, usipoacha muziki sisi tunaachana. Hilo unalichukuliaje?
Nitamuuliza sababu ni kwa sababu gani ambayo inafanya mpaka niambie niache muziki la sivyo tuachane. Ni kwa sababu gani? Akiwa na sababu ambayo inajitosheleza, inawezekana.
Aya, upo klabu, imepigwa ngoma yako, ghafla tu unamwona girlfriend wako anabambiwa ngoma ile ile yako, utajisikiaje?
Yeah. Tachukua kawaida tu, nitachukua kawaida yani.
Utachukulia kawaida.
Yeah, maana si unajua tena klabu sio kila mtu ambaye anabambiwa eti ndo kawaida, tutachukua kawaida tu.
Umekuja Arusha kufanya muziki, support yako ikawa kubwa na mashabiki zako Arusha wakataka ufanye hip hop. Je, utarudi kwenye hip hop au utabaki kwenye Bongo Flava?
Kwa kuwa hip hop nao ni muziki, itabidi nifanye tu, nitafanya hivyo hivyo. Maana ukiwa mwanamuziki inabidi yani upige miguu yote yani. Yaani ikitokea labda unataka kuimba mduara unafanya mduara, ikiwa hip hop unafanya hip hop, ukiwa sijui R&B hivyo hivyo. Yaani unabidi ucheze kote kote, namba zote unacheza yani. Yeah.
Aya, toka umekuja Arusha, mziki wako, mafansi wako ambao wanakuzunguka, umeonaje mziki wako, wameupokea vipi?
Kwa kweli yani wanachoshukuru ni wamepokea vizuri yani. Wamepokea vizuri mno. Alafu hata sikutegemea. Maana sio tena huku mimi mgeni, nimekuja mgeni yani sina hata wiki afu nikamsikilizisha tu, yani sema ni mshikaji wangu ambaye tunakaa karibu karibu hivi. Yeye ana kazi zake za nini? Za ya anafanya yani hizi studio za kubani nyimbo hizi. Yani nikamsikilizisha nikamwambia, mimi nafanya muziki bwana na nyimbo zangu hivi. Akaniambia nione. Nikampa akaiplay, yani sikutegemea watu yani uweze mimi Katika eneo hilo watu wamekaa wanacheza, wanaicheza kabisa ile nyimbo. Kwa kweli nilifurahi nikasema kweli.
Katika muziki wako ambao unaufanya, support kubwa anakupa nani zaidi?
Support kubwa sana ni sema ni huyu producer, huyu ni producer Tini.
Producer Tin. Vipi kuhusu familia yako na muziki ambao unakuwa unaufanya?
Yeah. Kwa familia kwa kweli. Kwa familia ni sister yangu, lakini wengine wote waliobaki hawapendelei sana nifanye muziki wa Bongo Flava. Yaani wengi walikuwa wanatamani sana nifanye gospel. Sio sisi kwetu, yaani mimi nimekulia sana kwenye mazingira ya dini dini sana.
Aya bana. Watu wakitaka kupata ngoma zako kwenye mitandao ya kijamii wanazipataje? We binafsi pia tukitaka kukupata kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje kule Facebook, Instagram, Mika pamoja na Twitter?
Kama mtu anahitaji kupata wimbo wangu au pia kuangalia video, maana nyimbo zote nimetolea video. Unaingia YouTube kwenye channel yangu Juvic Santana, unaweza ukaziona zote mbili. Na Instagram natumia Juvic Santana. Pia na Facebook Juvic Santana Mjapani.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako pamoja na wale watu wote ambao wanakuwa wanakupa support wewe.
Neno la mwisho ni kwamba tupeane support. Yeah, tupeane support pia, tuwe tuna yaani wao wanawainua wasanii ambao bado hawajawa bado underground wale, Na wao wanawapa nafasi pia.
Chipukizi, yani chipukizi underground.
Maana na imani kuna underground wengi ambao wana vitu vikubwa sema bado hawajapewa nafasi tu.
Hivi kabla ya kukuacha kabisa, una mpango wa kupiga show town?
Ikitokea nafanya ya.
Ya, ambao utaandaa wewe, sio kitokea unafanya wewe binafsi una mpango wa kuandaa show town?
Kwa huku hayo malengo yapo pia.
Aya bwana, huyo ndo Juvic Santana ambao amesema kwenye mitandao ya kijamii yote unaweza kumpata hivyo. Kule Instagram unaweza kutupata kama Kismaty TV, unaweza kunipata pia kama Glory Makupa WSG Official, inakuwa ni fresh zaidi. Kule YouTube channel tutafute kama Kismaty TV. Enjoy, don't get a twist.
But Sunny TZ, Jovi, Mr. Chaco. Anajifanya mzungu, kumbe mutu ya bongo, anatoa nyekundu, silambi kwa udongo, usoni kama uswadi, na ngokwe imejaa maji.
Mama la mama ogopi lawama, ukibano nasema ye mama huruma, anapenda kundonda kibamia mgomba.
Achi kitu babu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.